Na mabango yote yanasema kama ifuatavyo. La kwanza, shida ya maji Bwai. Si mmepata ufafanuzi? Mmepata ufafanuzi eh? Haya, hili limeshajibiwa. Bango la pili linasema tumechimba mitaro ya maji kijiji cha Mgango, lakini hatujalipwa fedha zetu. Mheshimiwa Waziri, hili usialigusa la kulipa la wale chimba mitaro. Meneja wa RUWASA wa halmashauri, RUWASA halmashauri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa nafasi hii na pia nikupongeze sana kwa kazi ambayo unaifanya. Kwenye swala hilo la msingi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nalifahamu na jana vijana hao nilikutana nao, na kwa mujibu wa utaratibu mkandarasi alisema atawalipa ndani ya siku 3 ambaye ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo nikawapa maelekezo hayo kwa maana wasubirie mpaka siku ya Jumapili, na niliwapa na namba yangu ya simu waweze kama hawatalipa waweze kunipigia. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Aha, kwa hiyo anayedaiwa ni mkandarasi na wewe unasimamia
Ndiyo Mheshimiwa Waziri. Mimi ni uko upande wa serikali, ni mkurugenzi mtendaji.
upande wa serikali na wananchi, wewe ndio unasimamia wale walipwe.
Ndiyo. Ndiyo, Mheshimiwa.
Sasa simamia.
Asante.
Tumekubaliana lini?
Jumapili.
Jumapili eh? Hapa nilipo mkandarasi yupo anatusikia?
Ndiyo Mheshimiwa. Mkandarasi nadhani hajafika hata.
Atasikia tu vyombo vya habari, si hivi?
Ndiyo Mheshimiwa.
Tumeshasema kupitia mkutano huu Jumapili walipwe madeni yao, na kama hawajalipa, wewe kamata mkandarasi mpeleke kwa mkuu wa wilaya ili achukue hatua, huku afanye kazi, lakini pia alipe madeni yetu.
Asante sana Mheshimiwa, nimekupata.
Na kama alipi, wewe si ndio unalipa hiyo kandarasi, unalipa wewe, atakusainia mahali wewe, yani zipite tuziende kwa wakulima, kwa wachimba mtaro.
Ndiyo. Ndiyo Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa.
Sawa sawa, basi vizuri, mtalipa Jumapili, malipo Jumapili. Haya, asante. Kushamiri kwa uvuvi haramu. Nataka niwaambie hakuna jambo baya linalopigwa vita kama uvuvi haramu. Haya, wavuvi haramu wote wanyoshe mkono juu. Wavuvi haramu wote nyoshe mkono juu. Tuwa haramu, uvuvi haramu haukubaliki. Nataka niwaambie mtendaji wa kata, mtendaji wa kata, weka azimio na imarisha ulinzi kwenye kata yako. Wale wote wanaovua samaki kwa utaratibu usiokubalika, wale wote wachukuliwe hatua. Afisa uvuvi wa halmashauri, tengeneza patrol zako kutembea kwenye fukwe kuona nani anavua isivyo halali. Tatizo la uvuvi haramu ni kwamba unavua na mazalia kwa kutumia nyavu zisizokubalika. Ukishaondoa mazalia hutapata samaki. Leo rais wetu amenunua boti nyingi, vizimba vingi, na amewagawia vijana wajasiriamali wanaojishughulisha na uvuvi ili wapate samaki. Wewe unavua na una nyavu sio kwa halali ambayo inazoa na mazalia yote, unataka vile vizimba na zile nyavu na zile boti zisifanye kazi. Ni muhimu kuzingatia sheria. Kwa hiyo afisa uvuvi popote ulipo, imarisha doria, shirikisha vijiji kuhakikisha kuwa kila anayevua kutoka kijijini anavua kwa kutumia vifaa vinavyokubalika. Hili tumelielewa, na wananchi tusiachie tu afisa uvuvi peke yake, kila mmoja ni mlinzi. Ukishaona huyu anatumia wavu sio, piga simu polisi, nenda karipoti kwa mtendaji wa kijiji, nenda karipoti mahali popote pa usalama, ili sasa hatua kali zichukuliwe. Bango la nne, kushamiri kwa wizi wa mifugo katika kijiji cha Bwai. Nyie, Bwai hii ina heshima kubwa, Bwai London, halafu wizi, mbona ieleweki? Nimesema hapa kuhusu uvuvi haramu, kila mmoja awe mlinzi, na haya matukio ya mifugo, sote ni walinzi. Tunawaathiri walioamua kuvua kuna nini kufuga. Mtu ana ng'ombe wake 10, 20, 30, 100. Kunakuwa na makundi ya wizi, yanatoka wapi? Kwa sababu vijana wote hapa tunajuana.
Sasa nataka niwaambie ni muhimu kuwa makini na wageni wanaoingia Bwai. Kuweni makini na wageni wanaoingia Bwai. Tukimwona mgeni tujiridhishe kuwa ameshakwenda kuripoti kwa mtendaji wa kijiji ili ajulikane. Na kama amefika kwenye nyumba ya kulala wageni, basi aandikishe jina na vitambulisho vyake tumjue anakotoka ni wapi, ili kukitokea na kutokea tumfuate. Aibu kwa mji mkubwa kama huu wa Bwai, London, Dubai, Paris, halafu unasikia kwamba hapa kuna wizi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati yako ya ulinzi wa usalama wameshatoa ripoti wananchi kwamba hapa kuna wizi wa mifugo. Ongeza nguvu ya usimamizi ya ulinzi na usalama kwenye eneo hili. Bango la tano, ombi la kupatiwa wilaya. Mheshimiwa Profesa Mongo amesema na bango moja hapa limesema. Majibu yangu hayapingi maombi yenu na matamanio yenu, na inawezekana. Nataka niwaambie halmashauri hizi mpya, wilaya hizi mpya na mikoa mipya ilipewa hadhi hiyo mwaka 2017. Sasa hivi tunaendelea na kujenga maeneo ya kutolea huduma kwenye maeneo hayo mapya. Tulikuwa na mikoa 10, lakini pia wilaya, halmashauri kadhaa ikiwemo na hii. Kama mlivyoona, ndio tunamalizia jengo la halmashauri na maeneo mengine yote mapya, ujenzi huko katika hatua hiyo. Mheshimiwa Rais aliona ni busara tumalize kwanza, tukamilishe mahitaji kwenye maeneo haya mapya yaliyopewa hadhi. Wakati tunakamilisha huku kwa kujenga ofisi, nyumba za watumishi, kuimarisha maeneo ya huduma za wananchi kama hospitali, vituo vya afya, zahanati, shule, kuweka umeme, jenga barabara, basi wale wenye mahitaji wahifadhi hilo jambo lao, walitunze hilo jambo lao. Na namna ya kulitunza ni kuhakikisha kwamba mnaanza michakato ile muhimu ya kwenye maeneo yenu. Ni halmashauri mnaingiza kwenye baraza la madiwani, baadaye wilaya hii mnapeleka kwenye kamati ya ushauri ya mkoa DCC, ikitoka DCC inaenda mkoani. Mkishapitisha muhtasari yenu itulie ikisubiri kibali kipya. Sasa kwa sababu mmeonyesha matamanio, nyie mmeniambia, lakini nilipokuwa halmashauri nilikuta wananchi wamesema hilo hilo na mbunge ameniambia, inaonekana jambo hili ni jambo lenu. Na wasihi muwe watulivu, msubiri, kazi inaendelea kwenye maeneo mapya pamoja na eneo lenu. Tukishakamilisha, mkija kuomba hiyo, basi wataalamu watapita kuja kupima pima na vile vigezo, vikitosha mnakuwa wilaya hapo itakapokuwa imekamilika. Hayo ndio majibu ya msingi. Bwana Mraga Mkama anaidai halmashauri shilingi milioni 66. Maelezo ya mkurugenzi, halmashauri inatambua deni na itaanza kumlipa kwa awamu. Alichelewa kulipwa kwa kuwa swala hili lilikuwa mahakamani. Lakini sasa imehitimishwa kwa halmashauri kuelekezwa kufanya hivyo. Nadhani ndio jibu la msingi. Kwa hiyo Bwana Mkama, hela yako utalipwa. Kilichochelewesha nadhani si wewe ndio ulipeleka mahakamani au wao walikupeleka mahakamani. Kwa ile taratibu zote zimechelewesha sana na wamekubaliana watalipa kwa wao. Naamini mmekaa huko mshakubaliana, maelezo ya msingi yametoka. Kwa hiyo nitarajie kwamba maelezo haya mtaweza kuyatekeleza. Ndugu wananchi, mimi nikiwa hapa, mbunge alionyesha kwamba tuna shule inahitajika iwe na hadhi ya kidato cha sita, lakini pia na